Tunaelewana watu wa Mungu? Ni wiki ya kuinuliwa tena. Ni wiki ya kutoka pale palipokuwa panabana na kwenda sehemu ambako pako vizuri kabisa. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Ukipenda mgeukie mwenzio, mwambie ni wiki ya kufunguliwa kwako. Mwambie ni wiki ya moto wa Mungu isiyo kawaida. Mwambie usipange kukosa kabisa. Mwambie uko moto wa Mungu kwenye madhabahu hii. Hebu ongea kama mtu, hebu sema uko moto wa Mungu mahali hapa. Hallelujah. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kukanyaga madhabahu hii tena. Arusha wanawasalimia. Na majina yangu naitwa Pastor GB. GB ndio majina yaliyozoeleka. Hallelujah. Lakini majina yangu kamili inakotokea GB ni Gwakisa Bampele. Amen, watu wa Mungu. Ninamtumikia Mungu aliye hai. Hallelujah. Nakumbuka nilikuweko hapa na Mungu amenirudisha tena. Na nikutangazia tu yuko Mungu aliye hai. Hallelujah. Hebu sema yuko Mungu aliye hai. Jana nilisema kidogo na watu wa Morogoro kwenye redio. Niliongea kidogo na watu wa Morogoro kwenye redio. Kama wewe umekuja mahali hapa na ulisikia nikizungumza kwenye redio, simama mahali ulipo. Kama wewe umekuja mahali hapa. Amen. Amen. Hallelujah. Kumbe hawa ndugu jana walisikia redioni wakaja mahali hapa. Sisi tuna kazi na Morogoro wiki hii. Amen, watu wa Mungu. Tuna kazi na Morogoro wiki hii. Na Mungu anaanza kutenda sasa hivi, wala sio kesho. Sasa hivi. Hallelujah. Yaani sasa hivi, right now, sasa hivi Mungu anaanza kufanya kazi yake mahali hapa. Na ndivyo ilivyo in the mighty name of Jesus. Mungu wetu hazuiliwi na jambo lolote. Ikiwa kwa sababu walisikia sauti kwenye redio na wakaja mahali hapa, kwa nini Mungu asifanye? Na mimi natangaza katika ulimwengu wa roho, jambo lolote ambalo limekuwa sugu kwako limekauka katika jina la Yesu. Narudia tena, limekauka katika jina la Yesu. Hebu nisikilize kidogo. Mtu mmoja akanitumia akasema, nilikusikia jana kwenye redio, nimekuja mahali hapa na kesho nina kesi mahakamani. Wewe ambaye ulinisikia na message yako niliipata, kimbia mbele hapa. Wewe mwenye kesi ya mahakamani, unanielewa nini nasema? Jana tukiwa kwenye operation kwenye redio, tukiwa invite watu juu ya seminar, mtu mmoja akasema nina kesi kesho, na mimi nataka nikwambie Mungu tunayemtumikia yuko mahali hapa, na Mungu wetu anafanya. Anasema lolote mtakaloomba katika sala, mkiamini mnapokea. Nami natamka kama kuhani wa Mungu aliye hai, tunaamini na mama huyu anapokea in the mighty name of Jesus. Hebu mtu mmoja aseme amina. Hebu aseme tunapokea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Leo sio kesho. Nasema leo. Hallelujah. Nasema leo sio kesho. Tunaelewana watu wa Mungu. Angalia mama huyu amekuja kabisa na mkoba wake kabisa. Hebu nisaidie kukamata huo mkoba. Anasema na kesi kule, kuna kesi ya eneo. Nikamwambia njoo madhabahuni, usiongelee huku. Na amekuja madhabahuni. Na mimi ninaamini madhabahuni pa Bwana pana majibu. Hallelujah. Hebu sema madhabahuni pa Bwana pana majibu. Hebu sema madhabahuni kwa Bwana pana majibu. Sasa nyinyi watu wa Morogoro ambao unaongea kama uko nani hapa, hebu sema madhabahuni kwa Bwana pana majibu. Yaani wiki hii tutakorofishana hapa mpaka ushangae, lakini kila kitu lazima kiwe sawa. Niwekee vizuri maiki yangu hii. The mighty name of Jesus. Nisaidie kunipokelea hiyo kitu. Hallelujah. Amen. Yuko Mungu anaenda kukutendea kabisa. Tunaelewana mama? Amen. Ni mgogoro wa eneo. Miaka mingapi? Yaani wale masaundi engineer wangu hata maiki sina hapa. Jamani mimi ni mkorofi kidogo. Hallelujah. Tunaelewana? Siwacha Mungu apate ushuhuda. Sasa wewe unataka nini? Hallelujah. Hakizuiliki kitu hapa. Hapa tutapiga mizimu yote na mashetani yote lazima yaachie. Hatuwezi kukubali. Wacha watu wa Mungu wawe huru katika jina la Yesu. Hallelujah. Hebu sema wacha watu wa Mungu wawe huru.
Ni mgogoro wa miaka mingapi?
Mgogoro wa miaka 8.
Miaka 8.
Ndiyo, namrudishia pesa yake anakataa.
Umekuwaje? Imekuwaje?
Ilikuwa ile eneo babangu wakati mzima aliniambia nikauze ili nimtengenezee nyumba yake itaka kudondoka.
Ndio.
Sasa baada ya kuuza, ndugu wengine walikuwa hawajapewa hizo taarifa, baada ya baba kufariki wakakataa.
Ndio.
Na mimi ndani ya mwaka ule na wiki ile nikamwita yule baba, njoo chukue pesa yako, familia wamegoma.
Ndio.
Akawa ananisumbua mpaka leo hii.
Mhm.
Anasema mimi nitaangalia, nitataka maslahi.
Mhm.
Kule mahakama ya kata ndo wakaenda kunishtaki.
Mhm.
Nikamwambia lile eneo limeisha kwa la familia, wenyewe wamekataa kuuza.
Mhm.
Kwa nini uliuza? Nikamwambia niliuza kipindi kile baba yuko hai, aliniruhusu, aliniambia. Sasa ndugu wamekuja juu wamesema hawana taarifa hiyo na baba amefariki, kwa hiyo nimeona ni vyema nimrudishie haki yake.
Mhm. Mhm.
Huyu baba akawa anakataa.
Mhm.
Sasa mahakama wakasema kama sisi mahakama tunaamua tunaenda kuligawa katikati. Nikasema kagaweni, lakini mimi siko.
Mhm.
Hilo eneo la familia. Sasa ndiyo baba.
Umeokoka wewe? Umeokoka kabisa?
Ndiyo. Sasa ndo naabudu.
Unaabudu wapi? Umeokoka?
Amina baba.
Unaabudu wapi?
Naabudu Mazimbu.
Unaabudu Mazimbu.
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka Mungu afanye nini?
Nataka Mungu afanye kitu ili aone Mungu wangu naye muabudu yuko hai anafanya kitu.
Kwa hiyo miaka 8 umekuwa ukihangaika.
Na ule baba wa Kiislamu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, jana tukiwa redioni kuna watu kadha wa kadha walisema watakuja na wengine walikuwa wana shida kadha wa kadha. Sasa wakati nakuja hapa, muujiza wao uko hapa saizi. Amen. Amen. Kuna mtu mwingine nilikuwa naongea naye ana shida ya mgongo, anasema haelewi, mwingine tumbo, mwingine sijui ni nini. Ninao hapa. Njoo, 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 njoo. Hayo ni matunda ya jana. Amen, watu wa Mungu. Na Mungu anafanya sasa hivi. Si yuko Mungu aliye hai? Hebu tuseme Mungu anafanya sasa hivi. Hebu sema Mungu anafanya sasa hivi. Hallelujah. Mama, unasumbuliwa na nini? Ndio. Ulisikia jana ukiwa redioni. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Hebu na wewe nyanyua mikono yako juu kule kwa kumheshimu Mungu. Wakati Holy Spirit akitembea na nguvu yake ikitembea. Ninafuta huo uteka juu ya mwili huu. Haitakuwa tena kuanzia leo. Kila spirit achia mwili wa mama huyu. Ninaamuru roho za giza, roho za mapepo, magonjwa ya kutupiwa haitakuwa tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Nimeufuta huo ugonjwa. Angalia mapepo wakikimbia, angalia uvimbe ukiondoka in the mighty name of Jesus Christ. Angalia inaondoka, haitakaa tena kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Haitakuwa tena. Nimefuta hayo mateso kwa damu ya Yesu Kristo. Huo upande uachiliwe, nye mashetani, achia mwili wa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako juu. Baba, nimeomba juu ya eneo la mama huyu, Mungu wa Israeli, sawasawa na imani aliyonayo ya kwamba atakuja mahali hapa kwenye madhabahu hii, utakwenda na kumjibu siku ya kesho. Nami natamka nikiwa kuhani wa Mungu aliye hai, Bwana ukamtendee kwa sababu ya madhabahu hii kujulikana upo Mungu aliye hai. Ninatamka nikiwa kuhani wa Mungu aliye hai, sawasawa na imani ya mama huyu, ukapokea in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ninaamuru mapepo mliokaa ndani ya tumbo, come out in the mighty name of Jesus. Mwachie haraka haraka, achia maisha ya dada huyu. Mapepo mliokaa kwenye tumbo, muda wenu wa kukaa umeisha. Nimefuta huo uteka kuanzia sasa. Nye mapepo mliokaa ndani ya tumbo, toka, achia the mighty name of Jesus. Achia. Achia. Na iruhusu operation ya Roho Mtakatifu ipite kuanzia sasa. Huo ugonjwa hautakuwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ni mzima. Bwana amekujibu. Bwana amekutendea. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Kwa sababu ya muda wangu na mimi nataka nianze kazi. Siku ya kesho leta wagonjwa, leta wenye shida. Holy Spirit yuko mahali hapa na kila kitu kinaenda kuisha katika jina la Yesu. Amen. Leo nitaweka utangulizi tu na baadaye nitaomba. Nitaweka utangulizi na baadaye nitaomba. Kichwa cha somo wiki hii: matukio yanayojirudia rudia yanavyoweza kuzuia uwezo wa Mungu. Matukio yanayojirudia rudia yanavyoweza kuzuia uwezo wa Mungu. Amen. Yanavyoweza kuzuia Mungu asitende kazi pamoja na wewe. Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa nini nimetumia lugha hii, matukio yanayojirudia rudia? Nisikilize kwa makini sana. Mungu aliponiita kwenye huduma nifanye kazi yake, aliniita nikiwa kijana mdogo tu, nikiwa nimetoka chuoni, akaniita. Aliponiita nilianza huduma, nilikuwa nafanya huduma huko, lakini si kwa ule wito kamili. Aliponiita wakati nimeanza huduma, nafanya huduma, nimetoka kazini nafanya huduma, nikawa naendelea nafanya huduma. Kama ambavyo niliwahi kuambia, mimi nimelelewa kwenye nyumba ya mchungaji. Baba yangu ni mchungaji. Kwa hiyo katika uchungaji tumepita kwenye mambo mengi sana, mengi. Sasa Mungu aliponiita mimi kwenye huduma, nilipoanza huduma, kuna vitu nilianza kuviona katika utumishi wangu. Nikawa nafanya huduma, kuna vitu nikaanza kuviona. Mwaka fulani baba akiwa mchungaji, miaka ya 90 na, sikilize mtu wa Mungu, nisikilize kwa makini sana wiki hii, itakupa mlango wa kutokea. Akiwa mchungaji miaka ya 90 na kwenye mkoa fulani, kama unavyojua makanisa ya Kipentekoste, akawa amepata rafiki yake mmoja, akaanza kumsupport kwenye huduma. Naomba nisilitaje jina kwa sababu anafahamika. Akaanza kumsupport, akamtafutia watu toka nchi ya Uingereza, wakaja wakaanza kumsupport. Kwa hiyo akajenga, akaanza kujenga, akalijenga kanisa, akajenga, akajenga lile hekalu, na yule mtu akimsaidia. Ghafla, usinikoti vibaya, elewa kile ambacho nakwambia. Ghafla akaja kiongozi mkubwa wa lile kanisa. Alipokuja akasema, hatutakaa tena pale kwenye lile kanisa, tunatakiwa tuondoke. Unanielewa? Sasa inatakiwa muondoke. Sasa ni sehemu ambayo baba amefanya kazi kweli, na sisi ni wa vijana wadogo, kwa hiyo tunamsupport. Akamwambia inabidi hapa hutakaa, inabidi uondoke, kwa ugomvi. Nakumbuka baba aliondoka akaenda shuleni, kipindi kile wanaabudia shuleni, akaliacha lile jengo akaondoka akaenda shuleni. Kwa hiyo tukaanza kuabudia shuleni, tukawa tunaabudu kule shuleni, tunaabudu, tunaabudu, tunaendelea, miaka inaenda, tuko shuleni. Baadaye akaendelea akapata eneo lingine akajenga kanisa. Nisikilize, mimi nikaingia kwenye huduma. Nilipoingia kwenye huduma nikaanza kufanya huduma, nikafanya huduma, nikafanya huduma, ikaenda vizuri, ikawa inaenda vizuri, ikawa inaenda vizuri. Miaka fulani akatokea kiongozi mkubwa wa kanisa, akaniambia hautakiwi hapa. Naelewa eh? Akaniambia hautakiwi hapa. Kile kile alichopitia baba nikaanza kupitia na mimi. Tunaelewana? Kile kile alichopitia baba, sasa na mimi nimefanya pale. Jambo hili lilileta uchungu kwa baba mpaka amekuwa mtu mzima sana. Amekuwa mtu mzima, lile jambo likawa linaleta uchungu.
Na mimi nilipokuwa pale kwenye ile huduma nimefanya kwa moyo sana. Nimefanya kwa moyo. Nikakuta kile kile alichopitia baba na mimi nikapitia. Kwa hiyo wakati nimesimamisha ile huduma imekaa vizuri, nikaambiwa hapa hautakaa. Nilipoambiwa hivyo, tumeongea huko chumbani. Jamani, nazungumza kwa kufundisha, ndio maana siwezi kukutajia majina ya watu. Amen, amen. Na wiki hii nataka tushughulike na hivi vitu viko rohoni. Watu wengi hawaoni. Kuna kitu unakitafuta wewe, lakini kinachokutesa ukienda katika ulimwengu wa roho utashangaa sana. Basi na mimi nikaondolewa pale. Na mimi nikamwambia basi twende nikaliage kanisa. Kwa hiyo nikaja mbele ya kanisa kama hivi. Nikaja nikasema sasa washirika wote unaona nimehubiri mwenyewe, nimepambana mwenyewe. Yaani unajua unazungumza ile kwa maumivu watu wa Mungu. Kwa hiyo nikaja pale mbele nikasema jamani, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu baba amesema kuanzia leo basi mimi ninawaaga. Washirika wakasema why? Mbona unataka ni nini? Nikasema hapana, kwa uzuri tu, kwa sababu baba amenilea, kwa hiyo ameniambia, kwa hiyo sina budi kuachia. Nikashuka madhabahuni, nikaja nikalia sana. Nilipolia nikaenda ndani, nikaanza kumuuliza Mungu, kwa nini? Bora ungeniacha niendelee na kazi zangu, kwa nini? Ndipo Roho Mtakatifu akanionyesha, akaniambia unachokiishi wewe haujaanza kuishi wewe, vile alivyoishi baba yako ndivyo unavyoviishi leo. Kwa hiyo matukio anayoyaishi baba, mimi nikaanza kuyaishi. Mateso aliyopitia baba kwenye huduma nikaanza kuyaishi. Nikamuuliza Mungu, kwa nini mimi niishi vitu alivyoviishi baba? Kwa nini iwe hivyo? Baba huduma imechanua kaondoka, na mimi huduma imechanua nikaondoka. Ndipo Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha. Watu wengi sana chini ya jua hawajaanza kuishi wao. Kuna mlango wa shetani, hata wengine wako hapa, mwingine anamuishi mama yake. Matukio aliyoyaishi mama yako ndiyo ambayo unayaishi wewe leo. Mwingine unamuishi baba yako, matukio aliyoishi baba yako ndiyo na wewe unaanza kuishi leo. Lakini Bwana amenituma Morogoro, nami ninaongea kama kuhani wa Mungu aliye hai. Wiki hii utaanza kuishi wewe in the mighty name of Jesus. Hebu sema nitaanza kuishi mimi. Hebu sema nitaanza kuishi mimi. Umewahi kufikiri mtu wa Mungu, huduma nimepambana, yani kila point aliyokuwa anatembea baba kwenye huduma, sio ofisini, kwenye huduma mtumishi. Yani mateso aliyopitia baba na mimi napitia, kila kitu alichopitia yeye na mimi napitia. Umewahi kufikiri yuko mtu yuko mahali hapa, mama yake aliishia kidato cha pili, hata yeye leo ameishia kidato cha pili na haelewi kwa nini. Kuna mlango katika ulimwengu wa roho shetani ameushikilia pale, amekupeleka kwenye level ya matukio ya watangulizi wako. Wiki hii haitakuwa tena. Nasema wiki hii haitakuwa tena. Nisaidie wale praise and worship team kwa dakika chache. Leo naweka msingi. Praise and worship team, Paulo njoo, kamata mic hapo mara moja. Hebu tumwambie Mungu hapa. Tumwambie Mungu mahali hapa. Yuko Mungu anaishi. Watu wa Mungu, jioni ya leo nataka nikuambie kitu cha ajabu sana. Kama pale kwenye keyboard ningepata na mic na stand yake ningefurahi. Ningefurahi, ningefurahi. Simama tu mahali ulipo. Nisikilize watu wa Mungu. Kwa hiyo mateso aliyoyaishi baba nikaanza kuyaishi. Nikaanza kuteseka sawasawa na baba alivyoishi. Unanielewa ninasema? Ikawa inazuia uwezo wa kimungu kufanya kazi. Na changamka, changamka, muda umeenda. Unanielewa? Ikawa inazuia uwezo wa kiungu ndani yangu, ikawa inazuia kufanya kama vile Mungu alivyokuwa anataka. Nikawa nazuiliwa. Baba ameishi vile na mimi naishi vile. Kwa hiyo unaanza kuona kila mtu akitupia picha anaanza kuona vile ambavyo wazee waliishi na wewe unaishi vile leo. Vile ambavyo mama aliishi na wewe unaishi vile leo. Imezuia kabisa uwezo wa kimungu. Imezuia mambo ya kimungu yasifanyike na umechukulia kawaida tu. Mapepo wamepata hati miliki. Ndio maana nimesema wiki hii haitakuwa tena. Haitakuwa tena. In the mighty name of Jesus Christ. Nataka tumwabudu Mungu. Nataka tumwabudu Mungu kabla sijaendelea. Nataka tumwabudu Mungu. Jesus. Roho Mtakatifu, tembea mahali hapa jioni ya leo. Gusa mahali hapa jioni ya leo.
Tembea mahali hapa in the mighty name of Jesus Christ.
Unastahili. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako.